Ukiangalia ndani ya maisha yako kweli kabisa vile Mungu anavyosema umtafute kwa bidii atapatikana. Hiyo kweli ni bidii ambayo uko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema umtafute kwa bidii, si ati unaenda tu mtafuta anaweza patikana. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ya kwamba Steve amekuwa hapo Miango, enda hapo utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni rahisi, hiyo sio kwa bidii. Lakini nilikuwa na Steve asubuhi, lakini saa hii jioni sijui mahali yako, unaweza mtafuta, hiyo unafanya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu anasema tumtafute kwa bidii. Lakini hata tukiangalia bidii yenyewe ndani ya maisha yetu, iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bidii iko chini sana na sijui atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tuangalie ile bidii ambayo Bwana alisema tumtafute, inafaa tukue nayo. Uhoka tuachane nayo. Uhoka ndio inasumbua watu kuomba, sijui unaangalia jirani, hauna bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ile bidii ambayo Mungu alisema tukue nayo ili tumpate yeye. Lakini sio kutoka tu kwa nyumba tumejipanga vizuri, tunakuja tu hii tunarudi tushampata tu. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio bidii. Tujaribu kuwa serious tunapoomba, tunapoingia kuimba, wacha tukawe serious kwa kila ambacho tunafanya, ili hata ye mwenyewe aone kweli wanangu wako serious na mimi. Lakini sio wawili wako serious, wengine tano tuko tu kwa mambo yetu tu, kupima pima tu. Unajua ni kupima pima tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapimia tu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tukue serious na tukue na bidii kwa ile kitu ambayo tunafanya, wacha tuweke userious ndani. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tunapoanza na mwalimu wa kwanza tufundishe jambo asubuhi ya leo tunaposonga mbele.